Ni headlines za star wa Bongo Flava Marioo_TZ. Wanasema Finest Stars. Time hii mshikaji amefunguka kuhusiana na tuhuma za kwenda kwa Sangoma, yani tuhuma za masuala kwenda kwa mganga wa kienyeji. Though Marioo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amefunguka ishu ya kurogwa kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwasihi pengine wanaomfanyia hivyo waache hizo story kwa ajili ya kuweza kutengeneza momentum ya kuweza kulisukuma gurudumu la sanaa ya muziki wa Bongo Flava to the world. Huyu ni star ambaye anatamba sokoni na track ya Unanionea. By the way, ni moja kati ya track ambazo zinaonekana kuweza kuzungumza zaidi kuhusiana na masuala ya kimapenzi fulani hivi. Kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kutendwa kwenye mapenzi, ukisikiliza sehemu ya mistari ambayo Marioo ameandika kwenye track ya Unanionea, unaweza ukawa unatengeneza taswira fulani hivi ya kuweza kumkumbuka mtu ambaye alishawahi kukuacha au yule ambaye ulishawahi kumwacha on the same side. Marioo ameandika maneno hayo kuonyesha kwamba amegundua kuna mtu kama mchawi fulani hivi, yani mchawi wake, na pengine huenda akawa ni nani huyo. Katika swala ambalo tunajiuliza ni msanii mwenzie ndiye ambaye anaonekana kumroga katika game la muziki wa Bongo Flava, na ametanabaisha baadaye kwamba anamtaka aache tabia hiyo, maana yeye anaamini huo ni ushamba. So anaamini kwenye dhima ya kuweza kufanya kazi nzuri ya sanaa ndio ambayo inaweza ikamfanya yeye ajulikane na ahiti duniani kote katika sehemu ya kila ambacho kinaweza kufanyika. Sasa kabla hatuja guess, kabla hatujajaribu kudhania pengine ni msanii gani ambaye atakuwa anamchezea Marioo katika eneo la ushirikina, kwenye Instagram account, kwenye posti hiyo ambayo inaonekana kuweza kukonga nyoyo za baadhi ya wadau, wengi wakionekana kusikitishwa na wengine wakionekana kushangazwa na hiyo movement ambayo Marioo ameichapisha kupitia katika ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. By the way, watu wameweza kuchapisha posti mbalimbali na miongoni mwa washikaji ambao wameweza kuweka comment yao ni mshikaji wetu akiitwa Bill Nenga Bill Nass kupitia kwenye comments section kwenye Instagram account ya Marioo anasema, mkubwa umezidiwa, nikupe namba ya Mwamposa. Though ni kama utani fulani hivi ambao unaonekana kuweza kwenda kupokea kama point of correction katika sehemu ya kile ambacho amekizungumza Marioo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. So watu wanasema sasa Marioo, watu wakuroge na wewe, kwani una kitu gani cha ziada ambacho inafikia hadi hatua watu waweze kuingia kwa Sangoma na waweze kukoroga wewe? Ama ndo zile stories tu ambazo zilikuwa zinazungumzwa katika eneo hilo? Hizi stories za wasanii kurogana, stories za wasanii kwenda kwa Sangoma, of course zimekuwepo mara kadhaa, na ndio maana Barnaba Classic kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Marioo anasema mkubwa, hiyo juu hiyo ile, anasema PLE Mabatini, angalia mkubwa, isije ikawa ni kitu kingine kikubwa zaidi. Watu kama wanaonekana kushangazwa hivi na sehemu ya post ambayo Marioo ameipost kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nedy Music ni miongoni mwa washikaji ambao wanasema kwani kule Tanga mjaenda mzee, D Fighter na zile chaki zote zinakuwaje mzee? So watu kama wanamuelekeza hivi sehemu za kwenda Marioo baada ya yeye kuweza kulalamika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha kupigiwa masuala ya Sangoma, yani kupigiwa masuala ya tunguli na huyo msanii ambaye anamzungumza yeye ambaye hata hajajulikana kwa mara moja katika sehemu ya kile ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Though imekuwa kwa Billnass, imekuwa pia kwa Barnaba Classic, at the same set pia imekuwa kwa mshikaji wetu wa kuitwa Ned Music ambao wameweza kuchukua timu yao na kuweza kumshauri bwana mdogo Marioo ambaye anasema mambo ya kurogana rogana mzee, mambo ya kishamba, so tufanye muziki, akiwa anaidondosha kama sehemu ya tag katika sehemu ya kile ambacho kinataja kuweza kutengeneza momentum nzuri zaidi ya Bongo Flava game yake. Apparently tumeona Madam Hamisa Mobetto akiwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kutengeneza referendum kubwa zaidi ya kuweza kumsupport Marioo katika track yake mpya Unanionea, baada ya kujirecord short videos na kuipost kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, and after that Marioo akaichukua hiyo short video na kwenda kuichapisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha Hamisa Mobetto akiwa sehemu ya wana ambao wanafurahia track ya Unanionea. Though haya ni mapenzi ya kiwango kikubwa sana kutokea kwa Hamisa Mobetto, na hii sio mara ya kwanza kwa Hamisa Mobetto kuweza kuonesha mapenzi yake wazi wazi katika sehemu ya kile ambacho kinaonekana kumhusisha yeye kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So watu wanasema it is like Mobetto kama Mobetto, moja kati ya watu ambao wanaonekana kuweza kumsupport Dhahir Shair, mshikaji wetu akuitwa Malo. So far so good ni moja kati ya track nzuri sana, ukipata time kama hujawahi hujasikiliza inabidi uisikilize kutokea kwa Toto Birds, anajua sana mpaka anaboa, na ndio maana mshikaji anasema wakati anaiandika hiyo track kuna vitu fulani hivi ambavyo amehitaji kuweza kushare. Anasema huo wimbo by the way unanionea usikie tu hivi hivi, ila yakikukuta afu ndo usikilize hii, ndugu yangu, unaweza ukahisi uliandika au Marioo aliandika bila kuvaa mavazi. By the way anatania tu kubabeki, sio poa kuandika, ameandika moja kati ya track ambazo zinaonekana kuweza kukonga nyoyo za wadau mbalimbali wa game ya muziki wa Bongo Flava. Sasa Marioo anasema anakumbuka baadhi ya moment ambazo ziliweza kutokea kwenye hiyo track yake. Anasema anakumbuka wakati wa kushoot tuligombana sana na director Lucas Swahili kuhusu swala la kuvuta sigara. Maana mimi mamoshimoshi bwana, haya mimi sio vitu vyangu kabisa. Mimi Mars, one of the funniest girls ambao walikuwa wanatajwa mara kadhaa kuhusishwa kuingia kwenye chain ya mahusiano na Marioo kwa stories ambazo mbalimbali zilikuwa zimetufikia kwenye kijiwe. This time around amedondoka kwenye comment section ya Marioo kuzungumza masuala ya uvutaji wa sigara, na kama anakuja kumzodoa hivi, yani kumtoa relini hivi Marioo kuhusiana na mchakato huo wa uvutaji wa sigara. Mimi Mars amekuja kwenye comment section na akasema, wapi badi toto badi, acha kutudanganya mzee, moshi wote huo unasema sio na mambo yako hayo. It is like sehemu ya video au sehemu ya pics ambayo inamuonesha Marioo akiwa kwenye mchakato wa kuweza kushoot video. Sasa kuna scene ambayo inaonekana ilikuwa inatakiwa itengeneze kwa ajili ya kuhakikisha anavuta sigara. So nimeona pia comment ya Lucas Swahili ambaye ndio director wa video hiyo ya Unanionea. Shot ya pili tu shalewa kaka. Though jamaa naye anakuja kama kumzodoa hivi Marioo kuhusiana na mchakato wa masuala ya uvutaji wa sigara. So king is king, mwanangu anajua sana. So far inabidi tutengeneze mchakato wa kuendelea kuheshimu sehemu ya sanaa ambayo ameendelea kuitengeneza mshikaji wa kuita Marioo_TZ kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram katika sehemu ya kile ambacho yeye ameendelea kukifanya. Kazi ndio hiyo imeteka si yeye tu by the way, mpaka kitaani pia watu wanaiongelea, ndio maana watu wanasema unanionea. So usije ukamuonea mpenzi wako ama usije ukamuonea bwana wako katika kile ambacho yeye anakuwa anakihitajia zaidi. Endelea kumtengenezea support ili michakato mingine iweze kuendelea katika maisha ya kazi ya sanaa ambayo inaweza kuendelea kuzungumzwa right now. So far so good. Hii ni track ambayo imempa shavu Marioo. Mshikaji mmoja amemfuata kwenye WhatsApp akasema, Marioo, kwa kazi yako mzee ulioitoa juzi nakupa ofa ya kukupigia polishing bure kabisa ndinga yako, kozi ngoma yako imenigusa kunako. Though ni moja kati ya post ambazo zimeweza kuwekwa kwenye Instagram account ya Marioo_TZ kutokana na sehemu ya kazi ya sanaa nzuri ambayo yeye ameweza kuichapisha katika siku za hivi karibuni. Unanionea. Unaweza ukasema nini katika sehemu ya tag ambayo Marioo ameweza kuichapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram? Na anaomba comment yako mzee, wewe unahisi ni msanii gani atakuwa anamchezea Marioo kwa ushirikina kama ambavyo yeye ameweza kuzungumza kuhusiana na masuala ya Marioo? Anaonekana kulia hivi na watu wanaomroga na kuwasihi waache tabia hizo wafanye muziki. Ni msanii gani huyo ambaye atakuwa anadondoka katika ishara ya kuweza kutengeneza mazingira ya kumroga Marioo? Ili ajulikane. Sasa tumtaje hapa kwa kazi nzuri ili ajulikane. So jamani, moja kati ya hit maker wazuri zaidi kwenye track ya Unanionea ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye soko la muziki wa Bongo Flava.